Nimesema shule hii hairuhusu viboko hapa. Mwalimu akimpiga mwanafunzi hapa, mwalimu ndiye anafukuzwa bila kujali mwanafunzi amefanya kosa gani.
Soja nguma ya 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 soja nguma.
Lakini mazoezi hayo usifanye kama hujapata mafunzo, maana ni hatari.
Usifanye popote. Uwe mzazi, ona hapa. Ukifika nyumbani sema, mume wangu niliona wadada wanafanya, sisi hatumo.
So kwa niaba ya Barrick Tanzania, naomba niseme kwamba sisi tumefarijika sana kualikwa katika mahafali ya 22 ya Babro, na nisema kwa nini tuko hapa. Barrick tunaamini kwamba tuna jukumu kubwa katika kuhakikisha wasichana sasa wanachukua masomo ya STEM, Science, Technology, Engineering na Mathematics, na hatuwezi kuwapata kule mwisho wanapomaliza vyuoni, inabidi tuanze nao wakiwa shuleni. Kwa hiyo tumekuja kutoa support ya kuwatia moyo wasichana na ili kuhakikisha Barrick na makampuni mengine ambayo yanategemea sayansi, teknolojia na masomo hasa kama jiografia, jiolojia yanaweza kupata wataalamu. Ndio maana tuko hapa hivi leo. Leo tumetoa computers kwa sababu tunaongea kuhusu akili bandia. Akili bandia ndio mwelekeo wa dunia. Lakini pia tunaelewa ili mtoto wa Kitanzania aweze kushindana na wenzake duniani ni lazima aweze kutumia teknolojia. So sisi tunachotaka kufanya kwanza ni ku level playing field. Haijalishi uko wapi, sehemu gani Tanzania, unaweza kucompete na dunia nzima. Mimi nadhani watoto wa kike sio wazito. Kinachowakwamisha ni mila na tamaduni zetu na malezi yanayomuonesha mtoto wa kike kwamba hawezi.
Mila za namna gani sasa? Ukisema mila zinawakwamisha nini?
Mila, kwa sababu mtoto wa kike tangu anapozaliwa kuna expectations, atafanya vitu namna fulani, ataishi namna fulani, kuna kazi ambazo, kwa mfano, kuna watu wanaamini kazi ya kupika ni ya mwanamke, lakini unajua hakuna mahali ambako cooking ni kazi ya mwanamke. Kwenye mahoteli wapishi wanaume, lakini mtoto wa kike nyumbani anatarajiwa apike, aoshe vyombo. Hakuna anayezaliwa akijua kuosha vyombo na kupika, anafundishwa. Lakini jamii yetu imefanya kama vile hizo kazi ni za kike, sio za kike. Hakuna mtu anatoka tumboni kwa mama yake, mwanamke yote hapa anajua kufanya hizi kazi. Yeah. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. Saa nyingine it's not obvious, ni subtle, ni jumbe kidogo kidogo tu kwamba hapiki, afanyi nini, atandiki, afanyi nini. Tukiweza kudeal na hizo mila kandamizi, tukamuonesha mtoto wa kike kwamba yeye na mtoto wa kiume wako sawa, na mtoto wa kiume tukamfundisha kufanya hizi kazi, tutakuwa tumeondoa hurdle kubwa. Kwa sababu unaweza kumfundisha mtu kufanya kitu chochote, lakini malezi, makuzi, mila, ujumbe ambao mtoto wa kike anaupata tangu anapokuwa unatudumaza. Na watoto wa kike wanalelewa kutizama jirani anakusema nini, yule anakusema nini, ambao watoto wa kiume hawana pressure hizo. So mimi nikizungumza kwamba ni mila, maana yangu ni hiyo.
Actually shule hii sasa mwaka kesho itafikisha miaka 25. Kwa hiyo itafikisha miaka 25 na jambo letu liko hasa mwaka kesho, ndio maana tunajenga hiyo maabara ya TEHAMA ambayo itakuwa ni ya kisasa kabisa, na Mungu akitujalia ndio itafunguliwa mwaka kesho. Na sasa hivi mwaka kesho tutakapomaliza miaka 25, sisi kama wazazi tutarudi sasa kwa mtoto wa kiume. Maana lazima nikiri katika miaka 25 ya kumwangalia mtoto wa kike na mtoto wa kiume anaonekana anaanza kuyumba. Lakini usawa hakuna anayetakiwa kubaki nyuma. Mwanamke hatumuendeleza mwache mvulana nyuma, tunataka wote wawe sawa, a catch up. Kwa hiyo unakuta kwamba sasa hivi shule hii mwaka kesho tutapanua hata campus zetu, tunatarajia pia kurudi nyuma kuangalia sasa yetu tukafanya kosa. Kwa hiyo unachokiona hapa tunaposema TEHAMA, hizi maabara mojawapo tumeiweka pale Mnazi Mmoja center pale kwenye jengo la ushirika pale. Tutakuja kuzindua shule ya kufundisha vijana hawa, watoto wetu wako, kuna sekondari pale nyingi za serikali, lakini hazina maabara kama hizi, maanake ni gharama kubwa. Hizi kompyuta zimetolewa na Barrick, kila moja ni karibu milioni 3-4. Kwa hiyo unajua kwamba inachukua fedha nyingi. Hapo hujazungumza ukarabati, kuziendesha na vitu kama hivi. Kwa hiyo mimi nasema kwamba unachokiona hapa tunashukuru Mungu, na ndio maana leo nimehamasisha michango kwa wazazi kwamba tushirikiane. Maanake serikali yetu inafanya inaloweza, lakini serikali peke yake kwa swala la elimu haitaweza. Lazima na sisi wananchi tufanye nini? Tujiongeze. Kwa hiyo hapa unaona matokeo ya kujiongeza. Shule hii ina tamaduni zake. Shule hii kwa mfano, si umeona hapa tuna watoto wa imani zote. Unaona ustadhi wetu Shehe amefungua sasa, lakini sisi hapa shule hii inamfundisha mtoto kuwa mtu wa kisasa. Na mtu wa kisasa anajiamini kwa ndani. Mtu wa kisasa sio lazima apige kelele au avae namna fulani au afanye nini atambulike. Hapana, hatuko huko.
Sisi hapa watoto hapa kuna watoto wengine wana wazazi wengine tunawapa scholarship. Mimi mwenyewe ndio kazi yangu nawatafutia kusudi wale ambao wazazi hawawezi kulipa karo waweze kusoma hapa. Lakini hapo hauwezi kuwafahamu kwa sababu wakishaingia humo kila mtu anavaa uniform, mambo yote yanakuwa sawa. Kwa hiyo ni kujiamini. Nimesema shule hii hairuhusu viboko hapa. Mwalimu akimpiga mwanafunzi hapa, mwalimu ndiye anafukuzwa bila kujali mwanafunzi amefanya kosa gani. Kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu tunataka ulezi huo ni wa kauli, mtu anajiamini. Lakini utashangaa shule yetu ina nidhamu sana. Hii shule tangu ianze hatuna historia ya mimba hapo, wala hatuna vitu ambavyo vinasumbua jamii. Kwa hiyo unakuta kwamba tunaleta utamaduni wa kisasa, na hawa Waswidi unaowaona hawa marafiki zetu, zile nchi zao zile mimi nimesomea kule, kwa hiyo mengine nimeyaigaiga kule. Nikaona kwamba kwa mfano wale wazee wenzangu ambao wanaendelea kuhamasisha katika uzee wao, wanafanya kazi mpaka dakika ya mwisho. Niliyosema kwamba sisi jamii tumsaidie mwenzetu. Mtoto wake anakwenda shule, hana karo. Unaona mtoto mzee karudi, hata kumkopesha hata kwenye vikoba kusema mtoto arudi shule tutaelewana baadaye. Unakuta kwamba mtu amekomaa. Wanasubiri kitchen party kama kuna kuleta mahali. Hiki kitu mimi nakikemea kabisa.
Leo tumefarijika sana na mgeni rasmi Georgia Mtagaywa kwa uwepo wake, kwanza kujitolea muda wake, tunajua muda sio rafiki, lakini vile vile kwa kuleta mchango wake mkubwa kutoka BARRICK wa kompyuta 14, sio kitu kidogo. Sisi tumeendelea kufarijika na tunajua zitatusaidia sana katika jengo letu la TEHAMA likishakamilika, lakini katika kuwasomesha watoto wetu kuitambua hii teknolojia mpya, hasa huu ugunduzi wa akili bandia.
Barbara has a lot of activities. There's singing, there's dancing, there's public speaking, but which you have to mostly focus on about most is your studies, because they might be like a side track and leave you off your studies, but it's actually more important than that.